Katika video hii tutajifunza namna ya kutengeneza Local Area Network. Local Area Network ni network ambayo of course haijaenda mbali, ipo katika eneo fulani, kama ni jengo, kama ni ofisi, kama ni nyumbani, unaweza kuwa na network yako tu ndogo hivi, inaitwa ni Local Area Network. So yenyewe imespan katika eneo dogo la kijiografia ndani ya jengo au ofisi. Tutatumia packet tracer kwa ajili ya simulation. Utakuja hapa utaklik network devices, kisha utakuja kuchagua hii switch, utachagua hii 2960 utai add. So hii kumbuka tunatumia hii kwa ajili ya kuandika text. So hii itakuwa ni floor number 1, mfano floor number 1 itakuwa ndio network yao. Then nakuja kuchagua tena switch, nachagua hii 2960, hii itakuwa ni floor number 2. That's right, hapa floor 2. By then nakuja ku add computers. So na add hapa kompyuta ya kwanza na laptop ya kwanza na bana hii server ya ku add kwenye working space. Nilisema unaweza ka copy na copy, then control C ni shortcut ya kucopy kwenye keyboard, control V maana nimepaste, kisha nakuja ku add na huku pia. Kwa unaona inakuwa napunguza safari ya ku add. But then nakuja kuchagua connections. Kumbuka nataka nifanye connection, ni connect computer katika switch, lazima nitumie cable. Cable nitayotumia itaitwa ni copper ambayo ni Ethernet, lakini standard ambayo hiyo cable itakuwa imekuwa terminated ni straight through, kwa sababu computer na switch ni vifaa ambavyo ni functionality zake ni tofauti. So na click hapo, nachomeka huu waya wa Ethernet kwenye computer na uchomeka tena katika switch katika fast Ethernet 01, na hapa kadhalika nachomeka katika fast Ethernet 02, na hapa kadhalika. Hii ni server katika 03. Kwa poti tatu tayari zimeshatumika. So the same procedure nakuja kuifanya na hii kwenye floor number 2. Ili kuweza kuavoid hizo repetition, hizi just select afu nizi delete, then nije ni copy hii hapa, control C shortcut ya kucopy, control V nimepaste, then nije nisogeze hapa iwe namna hii. So hizi ni network mbili ambazo zipo katika floor tofauti kama ni jengo, lakini lazima uzilinki. So na link kati ya switch na switch, nitatumia crossover kwa ajili ya kuconnect hizi device. So 04 na hapa na connect kwenye 04. So mpaka hapo nitakuwa nimesha connect. So kinachofuata ni kompyuta sasa kuweza kuwasiliana hizi zikiwa katika majengo katika floor tofauti tofauti. Ili kompyuta iweze kuparticipate katika network ni lazima iwe na IP address. So IP address hii ni address au ni unique number ambayo ina identify a particular device katika network, ndio inaitwa IP address. Na of course tutakuja kuangalia IP address standard zake, aina za IP address, then kuna class zake, kuna class za IP address, then kuna of course kuna parts ya IP address ina parts zake, of course tutakuja kuangalia, lakini kwa kifupi tu IP address zipo za aina mbili. Ya kwanza ni IP version 4, IP version 4 inaandikwa hivyo, lakini ya pili ni IP version 6. Hizi ni aina mbili za IP address. Hii IP version 4, of course, kwa nini kuna IP address version 6? Of course ni masuala ya shortage hayo. So hii IP version 4 yenyewe structure yake IP version 4 ni base 2 number system, yaani kwa maana kwamba hii ni binary number. Binary number hizi zipo katika biti 32. So IP version 4 ni bit. Kwa hiyo format ya IP version 4 cha kwanza ni base 2, ni base 2, base 2 number system, number system, base 2 number system maana yake ni biti. Hiyo ni IP version 4 structure. Lakini hizi biti zipo 32, imecontain zile biti 32 ambazo zipo katika makundi makundi manne. Yaani hizi biti 32 zimejigawa katika makundi manne. Makundi hayo yanaitwa octet. Octets. Na kwa sababu ni makundi manne, ili zitimie 32, kila kundi moja litakuwa na biti 8. So kila octet itakuwa na 8 Digital number 8 bits. So 8 bits 8 kwa mara 4 maana unapata 32. So kupata maximum number of devices katika IP version 4 ni sawa sawa useme 2 power, of course ni exponent 32. Of course hapo utapata maximum number. Na hii IP version 6 of course ni base 2 number system pia, lakini tunapoiconfigure kwenye computer tunaconfigure kama hexadecimal values. Hii IP version 4 unapoconfigure kwenye computer unaconfigure kama decimal. So hii kwenye computer inakuwa inaingizwa kama decimal number, lakini hii inakuwa inaingizwa kama base 16 number system. Base 16 ni just a hexadecimal value. So nikiziandika hizo biti zenyewe, mfano ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Hiyo ni octet ya kwanza, 1 2 3 4 5 6 7 8. Octet ya pili 1 2 3 4 5 6 7 8. Octet ya tatu 1 2 3 4 5 6 7 8. Octet ya nne. Ukizijumlisha hizo zote unapata 32 hizi ukizijumlisha. So hizi ni octet 4, lakini ukizijumlisha zote unapata bit 32. Na of course hii IP address version 4 ina parts tofauti na hii IP version 6. Version 4 ina parts. Parts ya kwanza inaitwa ni network portion na host portion. Parts hizo mbili. Network portion ina identify network ambayo ina belong hiyo IP address. Host portion ina identify devices, zile end stations ambazo nilikuonyesha kwenye packet tracer. Okay. So hapa hapa kwenye IP version 4 na yenyewe ina aina zake, types of IP version 4. Ya kwanza kuna public na kuna private IP version 4, public na private. So ukisema public IP address version 4 ni IP address ambayo ina participate katika public WAN, public wide area network. Public WAN mfano wake ni internet. Internet ni mfano wa public WAN. Lakini kuna private network, private, sorry, kuna private version 4 IP address. Hii ni IP address ambayo ina participate katika LAN ambayo tumeiona hapa kwenye local area network. Kama hii utatumia IP address ambayo kwamba ni private. So inaweza ka participate katika private WAN. Private WAN. Moja ya mfano wa private WAN ndio hiyo inaitwa ni intranet na extranet. Intranet na extranet. Hii inapatikana katika private WAN. Na of course zipo teknolojia kadhaa zinazotumika kuconnect hizi local area network nyingi wakapata private wide area network. Kwa nini imeitwa private wide area network? Ni kwamba una local area network nyingi ambazo zipo katika distance kubwa, masafa marefu, labda mkoa kwa mkoa, unakuwa na local area network moja hadi nyingine kila mkoa. Kuzijoin together hizi, uwezo ukasema ile ni metropolitan network. Of course metropolitan yenyewe ina expand katika geographical position moja, kama ni Dodoma, then labda campus kadhaa zijikusanye ndio unapata metropolitan. Kwa hiyo uwezo ukasema ni metropolitan kwa sababu network ambazo zipo katika masafa marefu mkoa hadi mkoa. Kwa hiyo ni WAN tayari, lakini WAN hiyo ni private. So inatumia miundombinu ya WAN ku connect network. Miundombinu ya WAN ni zile wide area network connection technology. Of course zipo nyingi, unaweza kutumia fiber, unaweza kutumia dedicated line hiyo ambayo ni leased line, kuna leased line. Satellite pia inatumika ku connect network ambazo zipo distance, au unaweza kutumia network dish. Of course hapo madishi ya network yanarusha signal katika umbali mrefu, na mfano wa mmoja wapo wa network dish ni mfano wa of course nano station Ubiquiti, wanafanya vizuri katika kuconnect network ambazo zipo separated area masafa marefu. Okay. So kwenye topology yetu hapa unatakiwa uiadd sasa hiyo IP address ambayo of course tutakuja kuiangalia hiyo IP address kwenye tutorial video inayofuata. Unapoiconfigure IP address kwenye kompyuta unaconfigure kama dotted decimal number, namba ya kidesimali iliyotenganishwa na period.
Kwa nini inatumika decimal? Kwa sababu decimal ni rahisi kuielewa kuliko hizi biti, of course na confuse. Na of course ukija hapa kwenye packet tracer unabonyeza hapa kwenye hiyo computer, unakuja kwenye of course kwenye desktop. Sasa unakuja kwenye IP configurations, kisha hapa una configure IP address 192.168.1. For example 1. Hii itakuwa ni kompyuta hii na IP address. Then subnet mask ni unique number of course ambayo yenyewe inatumika kuweza kuidentify ipi sasa katika hizo part mbili nilizozungumzia kwamba IP address na part mbili, network portion na host portion. Network portion ina identify network ambayo IP address ina belong. Host ni host zile portions. Kitachotumika ku identify kwamba ipi ni network ipi ni host ni subnet mask. So inatumika ku identify which one is network and which one is host. Kwa subnet mask ndio itadetermine IP address hii ni ima ni classless au ni classful. Classful IP address ni hii ambayo haijafanywa subnetting complete. Classless IP address ni ile ambayo kwamba imemegwa, imefanywa subnetting, wanaita ni classless interdomain routing. Default gateway of course kwa kesi kama ya hapa, hii ni static IP address. IP address unapoiconfigure kwenye kompyuta unaconfigure kwa namna mbili, ima static, yani manually unaenda kuconfigure, au ukatumia DHCP. DHCP tutakuja kuona namna ya kuconfigure server, lakini huku unakuja ku just kuipick tu ipate IP address kwa DHCP server, tutaona namna ya kuconfigure. Default gateway ni just like a interface ambayo ina enable of course zile local computer kuweza kuaccess remote network. Naona ndo definition ya default gateway ni interface. Gateway ni interface ambayo inawezesha local computer kuaccess remote computer au remote network. Manake bila hiyo default gateway hauendi popote, hata kwenye YouTube huendi, Facebook huendi. Kwa nini? Kwa sababu gateway hakuna. So hiyo so unaiweka gateway endapo una router. Sasa hapa sisi tumeweka switch, hatuna router, kwa sababu router yenyewe ndio ina understand masuala ya routing na switch hai understand masuala ya routing, kwa hakuna gateway katika switch. Switch haina gateway na hakuna namna ya kuconfigure IP address katika switch kama tunavyofanya hapa, labda ufanye katika visual interfaces. Switch ina visual interface, ina milango ambayo unataka IP address. Visual interface ya kwanza ni VLAN, utaweka IP address katika VLAN. So default gateway ni just like a interface ambayo inaruhusu hizo local host kwa access people kama una router. DNS server ni computer hasa ambayo ni server, inafanya kazi ya kuresolve request zote zinazotoka katika kompyuta hizi na kuzimap kwenda kwenye appropriate site ambayo hiyo IP address imekuwa resolved. Kumbuka hizi IP address ni just like a number na zinachanganya, so lazima kuwe na jina kama youtube.com. Ingekuwa unaandika youtube.com unaziandika zile IP address zake kidogo, nadhani matumizi ya kompyuta wengi tungeyakimbia kwa sababu ingekuwa ni very complicated, na ndio maana umepewa ile domain name, ndio maana DNS server. Na DNS server of course unaweza kutumia Google ambayo ni hii na hiyo hapo. Okay, so huku ni kwa ajili ya IP version 6 configuration. So hapo ukichagua hapa, maana IP version 6 unapata hiyo static una configure hapa, na configure DHCP. Concept ni kwamba IP version 4 maximum number of devices ni 2 power 32, version 6 ni 2 power 128. Unapata mabilioni mabilioni ya IP address. Maanake kunaweza kukaa na swali pengine ni kwa nini kuna IP version 4 na version 6. Hiyo ni swali ambalo kwamba tuliuliza mara ya kwanza, ni kutokana na zile exhaust za IP version 4. IP version 4 of course wanasema hazitoshi, ukijust kuchukua hazitoshi, kwamba kwa nini kukawa na public IP address kukawa na private IP address? Kwa sababu ya uchache wa IP address version 4. Hizi private IP address Kila mtu anaweza akaitumia zikafanana mkiwa katika network tofauti. Lakini ili uende katika internet ni lazima uwe na IP address moja ambayo itakuwa ni public IP address. So umeona uchache wa IP address version 4, na ndio maana kukawa na hizi version 4 ambazo ni local. Lakini huku kwenye IP version 6 kila mtu anaweza akawa na kifaa na akawa na public IP address unique ya kwake mwenyewe na haziwezi kuisha, kwa sababu tu ukishasema 2 power 128 unapata mabilioni hapo, power 128 pata mabilioni ya devices. Maanake kila device inaweza kuwa monitored kwenye network. Okay. So by then na click, of course hapa nikisha configure nikiclose tu ishaweka hiyo IP address. So nikija hapa kwenye desktop na hapa naweka inakuwa ni 192.168 nukta, lazima wa belong to the same network. Kumbuka tutakuja kuona kwenye video series zinazofuata kwamba hii IP address ipoje hasa kwa undani wake, lakini kwa kifupi 192 ni network portion, 168 ni network portion, 1 ni ina identify kwamba lazima wawe kwenye network moja. 2 hii ni device ya pili, ya kwanza ilikuwa ni hii, hii ni ya pili kwenye network, then subnet mask ni hiyo, then close, then server, ngoja niweke pending 192.168.1.3, hiyo hapo subnet mask, then desktop IP configurations 192.168 nukta, of course nukta 1 hiyo hiyo nukta, itakuwa nukta wapi, nukta 4, then hii itakuwa ni kwa hapo nitakuwa nimesha configure IP address. Kitendo hicho nilichokifanya ni sawa na nije hapa kwenye hii kompyuta yangu nibonyeze hii icon ya wireless au ya network, nije kwenye network setting, then nije kwenye Ethernet, then nije change adapter options, nije nichague connection type ni for example Ethernet hii hapo, nije nichague protocol suite ambayo naitumia ni TCP/IP version 4, ni double click, ni sawa na nifanye process hizi. Na hapa kwenye kompyuta sasa kuna namna mbili ya ku configure IP address, ima dynamic IP address obtain automatic kutoka DHCP server, au ni static. Na static kama tulivyofanya kwenye packet tracer pale, una just hapa kuandika IP address yako, unaandika na subnet mask, unaandika na default gateway ambayo tulisema ni interface. Na DNS server kazi yake ina resolve, lakini kwa sasa of course hatuzungumzii ambayo hii ni real device. So kama nimo kwenye kompyuta hii ambayo kwamba ni physical kompyuta yangu hii, naweza kaangalia IP address ambayo kwamba ipo, nikaandika IP config nikapata IP address information ambazo ni hizi hapa. Basi na kwenye packet tracer kompyuta hizi ambazo nimeziwekea IP address na zenyewe naweza nikazi verify, je, zimeingia IP address. Nakuja kwenye command prompt hii hapo, then IP config, of course na yenyewe nitaambiwa IP address yake ni hii, default gateway haijakuwa configured of course kama nakumbuka. So kuna kuangalia sasa kama hizi kompyuta zinaweza zikawasiliana kwa kutumia protocol moja inaitwa ni Internet Control Messaging Protocol, ISMP, Internet Control Messaging Protocol, ambayo yenyewe ina command kadhaa. Command ya kwanza ni ping, command nyingine ndio ni traceroute. Command ya ping inafanya kazi ya kutuma echo request kwenda kwenye destination device. Echo ni sound ambayo inaenda sehemu inagonga alafu inarudi, ndio maana echo. So nikitaka kuangalia kama kompyuta hii naweza nikaitumia data, maanake nitakuja kwenye kompyuta hii na kwenye command prompt. Ping hii ni command, lakini packet itakayotumwa hapa baada ya hii command kuwa executed inaitwa ni Internet Control Messaging Protocol, ambayo inafanya echo request. Echo request ni inatuma request kwenda kwenye destination, destination ina reply. Echo maana yake kitu cha kwenda na kinagonga na kurudi. So 192.168.1.1. So nimeiping kompyuta ambayo ni IP address ya namna hii, manake kwanza ita send request, Kisha kompyuta inapokuwa na send request kwa network inajipa time interval, inajipa interval ya kusikiliza majibu kwamba je, hii kompyuta ambayo nataka ni test kama ipo hewani ita reply. So inajipa time ya kusubiri. So ile time ndio tunaita ni request time. So kuna time inasubiri, by then ile request time inakuwa out. So unakuja message hapo utakuta imeandikwa request time out. For example ni ping IP address ambayo kwamba haipo 8. So ina ping hii device yenye IP address namna hii. Kwa request time out mara kwanza ni ametuma request lakini destination device hai reply. So manake anajipa time ya kuwait, alafu baadaye ana just kuidrop ile packet. By then anatuma tena echo request, anajipa time, then anaidrop ile packet. Kwa ndio namna hiyo. Na hii hapa ikiandika reply, manake device yenye IP address hii ina reply. TTL manake ni time to live. Okay. So unaweza kutumia ukacheck just a packet data unit, hii ni PDU, ukaiclick, ukakliki hapa, ukakliki na hapa, alafu ukabonyeza hii simulation, alafu ukabonyeza play. Una monitor, unaangalia sasa wapi packet yangu inakuwa dropped. Popote utakapowekewa X nyekundu, manake pale packet imekuwa dropped. So unaona imemfikia huyu, manake imekuwa sent. Na ukija kuangalia huku pembeni, hizi ni protocol zilizotumika kuweza ku of course katika process nzima. So niki expand hii, of course ni expand hapa, hii hapo. Of course unakutana hapa na access control list, filter, address resolution protocol. Kuna protocol hii ambayo kwamba ni BGP, Border Gateway Protocol, then kuna CDP, kuna DHCP. Of course hizi ni protocol ambazo zinapatikana katika okay. So katika video inayofuata tutakuja kuona sasa hawa wanatakiwa wapate IP address kutoka kwa DHCP server. So kwenye video inayofuata tutaona namna ya kuconfigure IP address, kuconfigure DHCP server itoe IP address kwa end devices.